Kwenye safari ndefu kidogo siku ya leo. Tumezoea kuzungumza dakika 30, dakika 20. Naamini leo tunaweza tukasogea kidogo zaidi ya dakika hizo. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na uwezo wa kuzungumza zaidi ya dakika hizo, kwa sababu ndio tunakwenda kumaliza mwaka kwa mujibu wa mtazamo mwingine. Na walio wengi wanafanya tathmini hiyo ya maisha yao, wamekutana na matatizo gani, wameyasolve vipi, na kupanga mwaka mwingine unakujaje, nini wafanye, nini wasifanye. Ni mitazamo yao. Lakini sisi kama 4A9 hasa mimi T.R.Msigwa, mwaka wangu ni mwezi wa Ramadhani, ndo naona nimeanza mwaka mpya kwa maana ya mahesabu yangu ya kufanya tathmini ya nilipotoka na nilipo na nijipangeje kuelekea huko nilipo. Kwa hiyo nimeona leo nizungumze kwa hawa walio wengi ambao mwaka wao bado siku chache, kwa uwezo wa Mungu tunaweza kuumaliza, tukatoka kwenye 4 tukaenda kwenye 5 ambayo itakuwa siku ya Jumatano. Kwa hiyo ningeomba unisikilize kwa utulivu wa hali ya juu ili uweze kunifahamu. Kwanza ningependa kuzungumzia baadhi ya mitazamo ya watu, lakini kuna klipu nitazipandisha leo, ziko video ndogo ndogo, lakini wenzetu wameziweka kwa namba kutoka namba 1 mpaka 10. Unaweza ukajifunza kitu kama utazisikiliza kwa umakini. Jambo la kwanza nililopenda kulizungumza katika siku ya leo ni kuhusu watu wanavyokuwa na mitazamo na mienendo tofauti, na kwa nini sijampa mtu au sijamfundisha mtu ambaye anaweza akawa ni mwadilifu, nikaweza kumtaja mbele za watu na akawa mkweli. Changamoto ziko sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni mtu anaweza akatumika, na wengi wamekuwa wakitumika na watu wengine kuchukua namba zao, kuwatafutia dawa za bei rahisi, kinyume na T.R.Msigwa. Wengine wakiwemo vijana ambao wanafanya nao kazi wakifanya jambo hilo. Sasa inapotokea wamegombana au hawakufikia mwafaka, mimi ndo nakuja kupata siri hiyo kwa bwana, nilifanya makosa, nilikutana na kijana wako, nilinuzia dawa kiwango fulani, lakini nimetumia ile dawa haikufanikiwa. Kwa hiyo kuna watu wanawashawishi au kuna vijana wanawashawishi na wanazungumza na wagonjwa, wanafikia katika makubaliano hayo. Na hii imekuwa kama mara 4 mara 5. Ilianza kijana mmoja akiwa Ifakara ambaye sasa hivi anatangaza dawa nyingine. Akaja binti mmoja ambaye tulikuwa naye kwa muda mrefu, naye akawa hivyo, lakini kagombana na watu zaidi ya 4 na wakamleta kuja kuthibitisha kwangu. Hatimaye na yeye tukamwambia bwana pumzika, hatujamfukuza, tumwambia pumzika ili aweze kujifunza na awe mwadilifu. Kwa hiyo hilo, huyo wa pili. Akaja mlinzi wetu mmoja naye hivyo hivyo, akaja kijana mwingine hivyo hivyo. Kwa hiyo nini nalisema hili? Ni kukutaka wewe uwe makini. Hawa wangekuwa na utulivu na uvumilivu, kwa lugha nyingine, wangeweza kufikia mbali, kwa sababu Msigwa kwanza anajulikana sana, lakini amejenga uaminifu kwa kiwango kikubwa sana kwa watu wengi sana duniani. Kwa hiyo naweza nikakupeleka nchi yoyote ukafanya kazi au mkoa yoyote, na nikakutumia nguvu ya kutangaza kwa sababu ya uaminifu. Kwa hiyo ukosefu wa uaminifu umefanya hadi sasa hatujaona mtu ambaye tunaweza kumshikisha au kumpa kituo ili afanye kazi. Nimejaribu katika mataifa mengi, lakini anakwenda kuuza tofauti mpaka watu ambao wameanza.